Tuzungumze kidogo. Watanzania wanataka wafahamu kwa ukaribu kuhusiana na siku rasmi ya kolabo yenu wewe na Diamond.
Yeah. Collab anytime inatoka kwa sababu ishafanyika tayari, so tusubiri anytime tu itatoka na itafanya vizuri.
Na taratibu za video zinafanyika hapa Bongo au South?
Mwambie pige picha. Eh?
Taratibu za video zinafanyika hapa South au
Sehemu zote kwa sababu Dar es Salaam, Tanzania ni ya kwetu na South Africa ni Afrika ambayo iko grade 1 katika ubora. Tutegemee chochote ambacho mtakiona kitakuwa surprise tu.
kuna dalili zozote za wewe kuchukua hata madansa kutoka hapa?
Yes, kwa nini kusiwepo? Vani kawe.
Sawa sawa.
Haya.
Okay. Sawa.
Oh yes. Ulizeni maswali. Kaa kwa mbali upite picha.
Tuzungumzie taratibu za audio. Watu tumezungumzia video tu, kuna ufanyikaji ulifanyika Sharobaro Record na Wasafi au imefanyika Wasafi tu au
Imefanyika sehemu zote, imefanyika sehemu zote kwa sababu Sharobaro na Wasafi ni kitu kimoja. Sharobaro imemzaa Wasafi na Wasafi inamlelea pia Sharobaro, kwa hiyo ni kitu kimoja, tunafanya kitu pamoja.
Tumeona kimya kwa upande wako, lakini pia kwenye ulikuwa na watu ambao wako labels, ndio nao tumeona kimya. Why? Unaanza wewe alafu unafuata wao au
Yeah, naanza mimi kwa sababu I am the president. Rais siku zote inabidi awe mbele kwanza, alafu vijana ndo waje nyuma yake. So I'm starting.
Bob, wewe ni producer wa muda mrefu. Nataka uniambie kuhusu ladha ya Bongo Fleva, unaionaje?
Naona inazidi kubadilika, ni kitu kizuri. Ikiwezekana Bongo Fleva ikabaki vile vile. Bongo Fleva inakuwa na madaraja kila siku inapanda. Zamani tulikuwa tunapenda sana hip hop, ikaja R&B, ikaja waimba zuku, akaja. Kwa hiyo muziki wote mzuri unapokelewa. Kwa mimi nafsi yangu naona.
Lakini tumeona mashirika tofauti yanayodeal na mambo ya sanaa na utamaduni yamekuwa yakisema sana kuhusiana na maadili ya muziki ya Tanzania kwa sasa.
Nakuuliza wewe swali, muziki wa sasa hivi na wa zamani upi unalipa?
Swali narudi kwako, tupe
Upi unalipa? Wewe unaonaje? Upi unalipa? Be really. Sasa hivi Bongo Fleva ndio inalipa. Wasanii wa zamani walikuwa hawalipi, hawapati kipato kikubwa kama sasa.
tuko kimaadili Bob, tuongelee
Achana na maadili. Maadili ni yapo yanafuatwa maadili. Mimi nasemea kulipa Bongo Fleva kwa sababu uliniuliza swali kwamba Bongo Fleva sasa hivi na zamani unaonaje? Naizungumzia sasa hivi watu inawabadilisha maisha, wanakuwa na familia, wanakuwa na manyumba, wanakuwa na magari na maisha makubwa mazuri ambayo kama mtu aliyesoma degree masters ndio nazungumzia maendeleo hayo. Maadili mengine yapo yanafuatishwa, kwani hayafuatishwi uone? Si watu bado wanafanya vizuri.
BASATA kusema kwamba msanii anapotaka kwenda BASATA hii
Ni utaratibu pia, ni utaratibu mzuri. Lazima uage kwa sababu BASATA ndio inashikilia muziki wetu. Ni sawa pia.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao walisimamiwa vizuri na G Lava. Kuna najua ya.
Jilapa ni babangu mdogo.
Kwa hiyo kuna utaratibu mwingine wa kufanya tena kwa maana ya usimamizi, kwa sababu ni mmoja kati ya watu
Babangu mdogo, mimi ni boss, yeye ni manager. Kwa hiyo ananisikiliza mimi. Ni babangu mdogo lakini mimi ni boss, yeye ni manager.
bado unafanya naye kazi.
Chochote ninachokifanya lazima pia kipite kwake. Nafanya naye kazi kwa sababu ni babangu. Siwezi kumtupa.
Bob, umevaa ma bling bling, unadhani umevaa mkononi shilingi ngapi?
Hela nyingi sana. Yaani hapa nilivyovaa vyote.